Kiswahili TV kutokea AR Asiri, makao makuu ya HPHOP, jiji la matajiri, Tanzanite na utalii. E bana, leo mbele ya kamera za Kiswahili unamuona msanii mmoja ambaye anajulikana kama Big Captain, mshikaji fulani ambaye alipiga ngoma fulani ambayo ilienda kinoma noma, ilikuwa inaenda kwa jina la Taarifa ya Habari, ambayo pia alimshirikisha mwanachemba wa Jambo Squad Odi Jambo, na ile ngoma ilienda kinoma noma, lakini leo niko na Big Captain, pia atatueleza vitu kibao, taarifa ya habari ile idea ilitokea wapi, lakini pia ukimya wake wa muda mrefu, alikuwa chimbo, alikuwa anafanya nini? Nipo naye leo, karibuni sana wanangu. Brazo, mambo vipi?
Oi, mzuka sana.
Big Captain
ya Kiswahili TV.
Hakika baba. Kitu cha kwanza kabisa bwana, mlitugongea hiti afu mkaingia chimbo, hatujawaona tena. Hebu tugusie taarifa habari kidogo basi, alau hata mistari miwili mwanangu.
Ya, msicheke. Hii ni taarifa ya habari. Yeah.
Yo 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 yo.
Taarifa ya habari. Yo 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 yo, taarifa ya habari. Yeah.
Hatari sana. Idea ilitokea wapi ya ile ngoma kwanza kabisa?
Idea ilikuwepo, nilifanya ngoma kwa Enrico Sound Crafters by zamani sana, ilikuwa miaka 2004. Ngoma ilikuwa inaitwa Habari Nyepesi Nyepesi, yani kama joking fulani hivi. So baada ya muda kupita, Odi alisikiliza ile ngoma. Baada ya kusikiliza ile ngoma akaniambia, bana, kwa nini tusirudie? Nikakubaliana na wazo lake na ndio tukairudia sasa kwenye mfumo wa taarifa ya habari, sio tena habari nyepesi nyepesi. Unaona, kwa sababu habari nyepesi nyepesi kama unakumbuka kwa kipindi fulani kipo kwa radio fulani hivi kubwa, ilikuwa kuna kipindi cha joking fulani, habari nyepesi nyepesi ndio ilipotokea ya kwanza. Hii ya pili tukafanya taarifa ya habari, afu tukafanya kwenye mwendo kama wa comedy zaidi ya. So hapo ndio ilipoanzia. Odi akanifuata, tukatengeneza hii idea, ikagongwa biti noise maker pale, Bob Rimo akagonga biti. Baadaye nikasafiri, wakanitumia ile biti kwenye WhatsApp. Nikaifanyia mazoezi, baadaye ndio nikaja nikaingiza verse yangu, tukaandaa mambo ya video na nini. Yeah, baadaye ndio tukaiachia baada ya video kukamilika. Yeah.
Kundi la Jambo Squad linaundwa na memba watatu, Nigasi, Bamu Msumbufu, lakini Odi Jambo. Ni kwa nini kwenye taarifa ya habari tulimtumia Odi Jambo lakini sio wale wengine?
Unajua kila mtu ana nafasi yake. Na mimi naamini kila jambo, hata hii interview tunafanya hapa, Mungu aliiona kabla hatujawa sisi. Yeah, kwa hiyo naamini hata taarifa ya habari Mungu aliiona na yani Mungu akamuona Big Captain na Odi Jambo kabla hatujafanya hiyo ngoma. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la Mungu kubless na muda. Lakini pia hata wengine tuko vizuri. Bamu ni mwanangu sana sana. Nigasi ndio usiseme, kwa sababu unakuta tunaweza tukataniana, hata kama akinikuta nimevaa suti animwagia mavumbi tunagaragazana chini. Ni mwanangu sana. Pia hata unaona kwenye ngoma kabla ya taarifa ya habari kuna ngoma yako inaitwa Digidigi. Ya, nimeplay pale part kubwa, nilikuwa ndio mnahitaji sijui video king. Yeah, nikamchoma Nigasi mshale nini. Kwa na ngoma ilikuwa kubwa sana, ilikuwa na pale unajua sehemu kubwa ilikuwa ni Nigasi na mimi. Kwa hiyo kilichofuata baadaye ni Odi, tukafanya naye ngoma ile, basi ndio hivyo. Lakini hata Bam pia kuna mipango tuliongea juzi juzi hapa kwamba kuna biti niko nayo, kuna mwanangu alinitumia biti Dar es Salaam, Ukongaudi kule. Kwa hiyo kuna ngoma tunaweza tukafanya muda wote. Yeah.
Sekeseke lao we kama brazo lilisikia la hapa kati?
Ya, nilisikia huyu anaongea huku hivi, huyu anaongea huku hivi. Pia nilikutana na Bam, nikakutana na Nigasi. Nigasi alinipigia simu. Sikujua kwamba anataka kuniambia nini, lakini akaniambia tu, waga ananiita mdogo wangu. Mimi ni kaka yake, lakini katika utani. Ah, mdogo wangu njoo bana hapa pande za studio na nini, kuna swala nataka nikwambie na nini. Baada ya kwenda ndio akaniambia hayo mambo yao kwamba hizo sekeseke, unaona. Basi kama kaka nilikuwa niko busy kidogo, unajua sasa hivi ni mfanyabiashara, nafanya muziki lakini ni mfanyabiashara, kwa hiyo niko busy sana. Kwa hiyo nikamwambia bana, ngoja Nitaongea na mmoja mmoja afu baadaye tutakutana wote, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwanafamilia wa Jambo Squad, nawapenda na ni mshabiki wao pia, japo wao walikuwa washabiki wangu wakiwa wadogo kabla hawajaanza mziki. Ndio tunafanya mziki na wakina Mr. Two, wakina Raf G, unaona wakina Bizimani. Wao si tukiimba kwenye majukwaa wao walikuwa mashabiki zangu, lakini baadaye wao wamekuwa wana mziki pia na mimi nimekuwa shabiki wao. Kwa hiyo sitaki kundi life, kwa sababu kila kitu kinaanzishwa na Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake. Kwa sababu wao kama wao, yani Mungu akaunda kitu kinaitwa Jambo Squad, akawaweka wao kama members, kwa sababu Jambo Squad ni kitu yuko pale tunajua haiwezi kuimba, haiongei, lakini wao sasa ndio wanawakilisha Jambo Squad. Nje ya Jambo Squad atakuwepo Nigasi, atakuwepo huyo Odi, atakuwepo Bamu, lakini wakitumbukia ndani ya ofisi ndio Jambo Squad. Na nafikiri Mungu amebless sana Jambo Squad. Yani wao watatu wakiwa ndani ya Jambo Squad ndio Mungu anaweka sana riziki kuliko nje. Unaona, ndio maana unaona nafikiri hata wao ukiwauliza, kwa sababu wana kazi zao nje ya kundi,
Lakini haziendi.
Nafikiri haziendi kama zinaenda, lakini haziendi kama zinavyoenda wakifanya ndani ya kundi, ndani ya Jambo Squad.
Hivi katika lile sekeseke huu makosa uliyaona kwa nani? Kwa Nigasi au kwa Odi?
Unajua wanasemaga hata nyewe waandishi wa habari waga wanasema ukiletewa habari wanaita nini kwa kizungu kubalance. Una balance. Sasa sijaongea na yule mwingine, nimpigia simu.
Odi.
Nimpigia simu akawa hapatikani, lakini according kwa hao wenzake wawili makosa yote anamwangukia yeye, lakini bado nataka nimtafute. Sitaki kusema anakosa moja kwa moja, lakini ukiangalia moja kwa moja kwamba yeye ana makosa, lakini kwa sababu alimpiga mwenzake pia. Unaona, sasa kitendo cha kumpiga, unajua hata katika masuala ya kisheria, kuna kwamba mtu amekutukana afu ukachukua ukanyanyua mkono ukampiga, basi wewe uliyempiga ndio mwenye makosa. Sasa kitendo cha kumpiga mwenzako sio kitendo kizuri kwa kweli.
Lakini yule alisema kumpigia mara ya mwisho tulifanya naye interview.
Hiyo ni kwenye interview. Hiyo ni kwenye interview, lakini wao kwa wao sasa ukiongea na Bamu anakuambia hivyo, ukiongea na Nigasi, na ndio maana nimekwambia mwanzo sitaki kumlaumu mtu yote, Nigasi, Bamu wala Odi. Kwa sababu hao wawili Bamu na Nigasi nimeshaongea nao. Sasa hivi namtafuta nani? Odi. Nikishampata Odi akiniambia ya kwake nitayaunganisha na ya wenzake wawili. Alafu nikishayaunganisha mimi nitawaita kama kaka mkubwa.
Okay.
Ya, kwa sababu sitaki Jambo Squad ife. Jambo Squad ni ofisi. Na nafikiri nje ya Jambo Squad kuna mtihani mgumu sana. Wamepanda ndege kwa ajili ya Jambo Squad, wamepiga mashow makubwa, mafiesta, manini hii inaitwa kina Diamond ya Wasafi.
Wamechukua tuzo.
Wasafi Festival wamepiga kwa ajili ya Jambo Squad, wamechukua matuzo ya Kili kwa sababu ya Jambo Squad. Mimi sikuona kama mtu anaitwa Odi ndio kaenda kuchukua tuzo. Na hata kipindi kile hao wanaohusika na hizo tuzo hawakumtangaza Odi wala Nigasi, walitangaza Jambo Squad. Ndio nachokijua.
Kulikuwa kuna tetesi pia baada ya taarifa ya habari kutoka mambo hayakuwa mazuri sana mawasiliano kati yako wewe na Odi Jambo. Changamoto ilitokea wapi?
Kama mtu mzima sikutaka sana kuongelea hilo swala, lakini sasa sababu imeshatokea. Baada ya kutoa taarifa habari, kweli ngoma ilienda, na baada ya ngoma kuenda nikawasiliana na ndugu zangu, nikampigia hata Mr. Two. Sorry, Mr. Two akanipigia akaniambia, bana, ngoma imeenda hii, unafanya nini? Kwa sababu ujue sasa yule, unajua yule ndio Nyerere wa hip hop yule. Sugu ni Nyerere wa hip hop, anajua kona zote. So tukakaa, akaniambia bana, fanya moja mbili tatu. Kwa hiyo nikaandaa budget ya wanaita media tour, nikawapigia wanangu Mwanza, tulikuwa tuanzie Dar, baadaye twende Mwanza na nini. Kilichotokea ni sitofahamu, kuna show ilitokea ilikuwa Vunja Bei kama sikosei, ya ilikuwa Arusha, wanakuwa wanazindua duka lao la Arusha. So nilikuwa sijui, sina taarifa hizo kwamba kama watakamua. Yaani kuna mwanangu mmoja anaitwa Rafiji, tulienda pale kwenye duka lake pale karibu na Noisemaker, kwa tunapiga piga story, ndio ilikuwa siku ya show sasa. Ndio Rafiji ananiambia, kaka mkubwa, vipi tunaenda kwenye show? Sasa ndio akanihadisia pale, basi nikaenda nyumbani kuchange mavazi na nini. Wakati narudi tunajiandaa kwenda kwenye show, ndio nikakutana tena na Nigasi.
Nikawauliza mbona mjaniambia? Akaniambia kwani ndugu yako hajakwambia? Nikamwambia hajaniambia, lakini nikasema basi isiwe kesi, unaona. Basi kwenye show nikapata surprise moja hivi kwa sababu wamepiga ngoma zao, baadaye nikasikia taarifa habari inalia. Tukiwa pembeni sasa counter pale tunakunywa, tuko na wasanii kibao akina Rafuji tumekaa pembeni. Kasikia ngoma taarifa habari alafu watu wanashangilia sana, unajua ni hiti mzee ndio imetoka.
Kipindi hicho ni hiti.
Nikasikia nikasema bana vipi tena huko? Unaona? Wakapiga. Mimi nikajua labda sawa, hawakuniambia kama wataperform hiyo nyimbo, kama mdogo wangu Odi hajaniambia, ambaye ni mhusika tumefanya naye nyimbo, lakini nyimbo ni ya kwangu. Unaona, Big Captain featuring Odi, lakini nashangaa nyimbo inapigwa kwenye stage kule, lakini mwisho wa siku imefika verse yangu wakakata, afu wakapandisha ngoma zingine. Sasa unakataje verse yangu na mimi niko pale, sungeniita tu. Yaani kwa nini usiniite tu basi na mimi nikamue yani.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndio mawasiliano yakapungua.
Sasa kuanzia hapo mimi nikampigia simu akawa apokei, kila nikipiga simu apokei, nikaona dah, mbona kama madhereu. Basi nikaamua kusitisha mambo ya promo ya ile ngoma. Kwa hiyo ilijiendea tu yenyewe mpaka hapo ilipofikia, lakini ile ngoma ingekuja kuwa kubwa zaidi kuliko vile, sababu nilikuwa nimepanga.
Gawio pia hawajakutoa.
Walichukua mpunga wenyewe wakaramba mchele, watoto wapumbavu kweli.
Hawajakutoa chochote.
Watoto wapumbavu kweli kweli, hata nigasia anajifanya rafiki yangu naye
Akamute.
hata siniambie, hata ni message ya kinafiki wa bro tumechukua mchele hamna. Lakini nimewasamee. Nimewasamee, nitawaita na waita ni wachane wasigombane.
Mpaka sasa hujatengeneza hiti kama taarifa ya habari. Una mipango gani sasa ya kutengeneza ngoma kubwa kama ile?
Bana, kuna ngoma kubwa nimetengeneza. Ni ngoma kubwa nakwambia. Ni ngoma kubwa, ukipata muda pitia studio kwa Bob Rimpa, kwa DX Noise Maker. Ni ngoma kubwa nimefanya na mwanangu anaitwa Rafuji. Wanamuita mwenyewe anajiita Sugar Mike and King.
Sugar Mike and King.
Ya, piga bonge ya chorus mle, na mimi nimetembea kiutu uzima sasa. Hapa ni mipango. Tunajua nyimbo ni mipango na maisha ni mipango na mziki ni maisha, unajua. So hatutaki kukurupuka sasa hivi, najiandaa. Nafikiri mwezi ujao katikati tunaanza kushoot kwa sababu ile video tunafanya video kutokana na mashairi. Yeah, so kuna kitu ambacho kimekosekana kwa wasanii wa Arusha sasa hivi, tuseme kaskazini, sio? Hiyo unity. Kwa sababu zamani palikuwa na kitu kina, tulikuwa tuna umoja sana, afu mambo yakawa yanaenda kiwepesi, unaona. Kwa sababu Fazaneli akiona jambo lake, nakumbuka unakumbuka hata kwenye video yake ya mwisho nilikuwepo mimi mwanzo mwisho. Nini dhambi kwa mwenye ziki, nilikuwepo, tumeshoot tukaenda mpaka Udonyoengai huko Machakani huko kwa Wamasai, unaona. Sio mimi peke yangu, wasanii kibao wa Arusha ni unajua support, unaona. Lakini tofauti kidogo na sasa hivi. Zamani kwa tunakutana maviavia, unaona, tunakaa kina Rodaizi, wakina Joh Makini, wakina Stopa, Waturutumbi wa yote, tunakutana mahali fulani Anserian kule, tunakaa tunabadilishana mawazo. Yani unaona kwamba wasanii wote ni wamoja, yani unaona. Yani tukikaa hivyo wasanii wa Arusha tunajua kwamba mwezi ujao Stopa anafanya nini. Unaona, mwezi ujao Rafuji kipindi kile alikuwa anaitwa Neutroferas. Unaona, Neutroferas wanafanya nini? Yani tunajua, yani wasanii wote tunajua ni kwamba huyu yuko kwenye kichwa cha mwenzake na huyu yuko kwenye kichwa changu, huyu yuko kwenye kichwa cha huyu. Unaona, tofauti na sasa hivi imekuwa sijui ni kwenda kwenda huko da, mimi sijajua, sijui ni kutembea tembea, watu wanachanganyikana na mambo ya Kiswahili Swahili.
Kwa unity ni muhimu zaidi iongezeke.
Ni muhimu, kidole kimoja kivunji chawa.
Umoja.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unaona, tumepambana na hii game toka hatuna kitu, umoja ndio umetusaidia. Sasa hivi achana, sasa hivi kuna vipesa pesa, sasa hivi ndio vijisenti vinafanya watu wanapagawa, mimi sijui. Lakini ilikuwa umoja ungerudi ingekuwa kitu kizuri sana. Yani sasa hivi unakuta da mtu yani mimi sijui, yani sijui. Mungu atusaidie sana, lakini umoja ndio kitu cha maana.
Umeniambia hapo kuwa Joseph Mbilinyi aka Sugu ni mtu ambaye pia alitamani kuipushi taarifa ya habari. Ukaribu wako na yeye ulianzia wapi, lakini pia nyie mkoje, historia yenu imekaaje mpaka kuwa na ukaribu kiasi hicho?
Nyerere wa hip hop yule, unajua kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba mimi aliye ni spark kwenye huu muziki mpaka kufanya muziki ni Mr. Two Sugu. Kwa kipindi hicho mimi sawa nilikuwa na yaani unajua nilikuwa na kipaji afu sijui.
Unaona, kwa sababu nilikuwa na rap zile kutumia mabiti ya Mamtoni, unaona, tuna rap rap, yani tunaigizia nyimbo za kina Tupac, unaona, kina B.I.G, Notorious. Lakini sasa baadaye nakuja kushtuka kibongo bongo, nasikia kuna watu wanachana kwa Kiswahili. Hii nikasema kumbe inawezekana, wakina Sugu, wakina Swale Jabri, naruka kama ndege, natua kama ninja, hapo kitambo. Nikaona kumbe inawezekana, unaona. Sasa ndio kuna jamaa mmoja anaitwa RIC wa Chompong Crane. Nikamfuata nikamwambia bana, nitampataje Sugu? Ndio akanielekeza bana, ukienda kwa kina Master J huko utampata na nini. Nikamwambia kwani shida ni nini? Yani yeye akaniuliza mimi, nikamwambia bana, namtafuta jamaa, unaona, anifundishe kuandika mistari na nini. Ndio akaniambia basi mimi mwenyewe mbona naweza. Jamaa ndio akawa ananisaidia saidia. Sasa kipindi hicho ilikuwa 90 na ngapi, 95 nafikiri, 96 hiyo. Ndio akawa bana, mistari unaandika hivi vina ni hivi hivi hivi, unaona. Kwa hiyo pale ndipo ulipoanza ukaribu wangu na Sugu, kwa kuweza kumtafuta kwenye mastudio, kumtafuta kule. Mwisho wa siku kuna siku tukakutana pale kwa Master J, tukakaa tukaongea. Lakini pia kuna siku alikuja Arusha, palikuwa na show kubwa sana, nafikiri ilikuwa ni 2000 na ngapi, mwanzo wa 2000 hapo, unaona, ilikuwa ni Rix kule imefanyika ile show, wamekuja na kina Lady Jaydee, wakina Afande Sele, bado mdogo Afande Sele hana hata zile rasta, unaona. Sasa ndio pale tukakaa tukapiga show, kaka mkubwa Sugu akaniita kwenye stage pale, tukapanda pale tukachana chana. Basi baadaye baada ya show tukakaa mahali tukawa tunapiga kinywaji. Sasa kuanzia hapo ndo pakawa na ukaribu. Lakini sasa baadaye unajua ile kila mwanamuziki, mwana hip hop anawaza kuwa CEO. Sasa baadaye nafikiri akawa busy na mambo ya siasa, mambo ya makampuni yake, na mimi pia nikafungua biashara zangu, unaona. Kwa hiyo nafikiri tukapotezana kabisa yani. Kwa hiyo tulikuwa namuonaga tu, mimi namfuatilia kwa sababu yeye basi bado ni mkubwa, lakini yeye sidhani kama nafikiri mpaka tukutane hivi live tena.
Sugu, tunamtazama katika pande mbili za shilingi. Kuna watu wanamtazama kama mwanamuziki, lakini pia watu wengine wanamtazama katika nyanja za kisiasa. Wewe unaona ni sehemu gani hasa inamfaa zaidi? Ungependa kumuona zaidi katika upande huo wa shilingi, kati ya siasa pamoja na muziki?
Wewe bwana, mimi naweza nikasema ni ana talent zote. Kwa hiyo katika hivi vitu viwili nafikiri vyote vinaendana, ashikilie vyote viwili, kwa sababu sio mbaya kushikilia vitu viwili vitatu kwa mpigo, sababu mpaka sasa hivi ana zaidi ya hivyo vitu viwili. Kwanza ni mfanyabiashara, unaona, anasaidia watu. Sasa hivi ana hizi show zake za kuwaita malejendari, unaona. Lakini pia unaona kwenye miziki yake alikuwa ni mwanasiasa hata kabla hajawa mwanasiasa, unajua. Alikuwa ni mwanasiasa kabla hajawa mwanasiasa, anaandika sijui mambo ya wanasiasa, sijui endeleeni kula kuku, sisi tutabaki tu huku, unaona. Ni mwanasiasa kabla ya kuingia kwenye siasa, ameimba sana siasa, sijui niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi, afande. Kwa hiyo ni mtu unaona anajihusisha na siasa, siasa, siasa mpaka baadaye akawa mwanasiasa. Kwa hiyo nafikiri Mungu amembariki na vyote viwili. Yeah.
Wasanii gani kwa sasa unawasikiliza zaidi kwenye upande wa Bongo Flava na Hip Hop?
Sasa hivi kuna hao wadogo zangu wa Jambo Squad, kuna huyo, kuna hao watoto wanaitwa Chino,
Wazee wa mapiano,
wazee wa mapiano, lakini pia Simba
Diamond Platnumz.
nampenda sana na anafanya vizuri. Haijalishi kuna watu upande wa pili wasije wakanikoti vibaya wakaanza oh, wapinzani oh, sijui nini nini. Hapana, yani mtu oh, Diamond haimbi vitu vya maana, sijui ana sijui nini ina mainama sijui nini. Basi na wewe imba ina mainama utoke kaa yeye, kaa unaona ni rahisi. Sio rahisi. Mungu kambariki huyo, tukubali. Mungu kambariki. Ukiona umefanya kitu kimeenda, Mungu kakubariki. Kuna vitu viwili,
Hivi kati ya Diamond na Alikiba unaona yupi mwenye kipaji kikubwa zaidi?
wote wana vipaji, ila tunazidiana kama vidole.
Aliyemzidi mwenzake na
Diamond kamzidi kimafanikio kinini, wote wana vipaji, lakini kuna kitu kimoja Mungu anakibless zaidi. Hata hivi vidole hichi hapa kimebarikiwa zaidi kikawa kirefu kuliko wenzake. Kwa hiyo tukubaliane kwamba wewe angalia investment alizozifanya Diamond na Alikiba, tuache ushabiki. Mimi wote wale ni wanangu, nawapenda.
Ndugu zangu, lakini tuache ushabiki. Investment alizozifanya Diamond ndizo alizozifanya Alikiba. Diamond kaajiri watu wangapi? Kwa hiyo ina maana huyu kabarikiwa zaidi kuliko mwenzake, lakini wote ni wakali, yani wote ni ukifanya kitu kikaenda we ni mkali. Alikiba ni mkali, Diamond ni mkali, lakini Diamond anamzidi mwenzake hata kimafanikio ninavyoona mimi. Mtu anaagiza mnaita sijui nini Rolls Royce, oh fake. Sasa naweka agize fake. Oh ndege jamani nimetapeliwa, eti oh mtu hawezi kutapeliwa ndege kivipi? Watu wanatapeliwa mabilioni Ulaya huko, dola sio shilingi, dola. Kwani hawezi kutapeliwa?
Okay, I hope umeenjoy exclusive kali na Big Captain hitmaker wa taarifa ya habari. Hiyo ngoma pia ipo pale YouTube kwenye chaneli yake. Kama hujawahi kuisikia pia au kama ungependa kuisikiliza tena, hakikisha pia unaingia kwenye YouTube channel yake na kuweza kukula ngoma kali inayokwenda kwa jina la taarifa ya habari kutoka kwa Big Captain. Ni moja ya artist wa zamani zaidi, pia amehaso zaidi na kina Sugu kule, washafanya kazi pamoja miaka hiyo kwenye mitikasi za hapa na pale, na ni marafiki pia. Lakini kitu kingine pia Big Captain, mpango wako imekaaje sasa kwa mwaka 2024? Tuko Januari kabisa. Huu mwaka tutoe tena ngoma au michakato imekaaje?
Mawe juu ya mawe. Nimekwambia nina ngoma inaitwa Mr. Ni ambayo ni mpya hiyo, nimeifanya na RFG, unaona Mr Legendary, sorry, inaitwa Mr Legendary. Nimeifanya na RFG. Baada ya hiyo nakuja tena na ngoma nyingine. Lakini kuna ngoma pia nimefanya na Juma Nature na Nigasi wa Jambo Squad. Yeah, nafikiri muda wowote hiyo pia Nature naye muda wake unakuwa mfinyu sana kumpata, kwa sababu sasa hivi tuna mpango wa kufanya, sitaki kuachia audio, naachia video na audio kwa pamoja. So nina changamoto ya video. Kwa mfano kama hii Mr Legendary, nyimbo mpya ambayo nimefanya na RFG, ukicheki mashairi yake yani yananisumbua sana kichwa, ni yani ukikata na madirectors wanakuambia hii ngoma unajua tunafanya video kutokana na mashairi, kwamba hii ngoma bwana kama mashairi yake ni ya kujidai sasa, kwa yanahitaji pesa, uwekezaji. Yani sio ngoma ya kushuti tu sehemu moja kijiweni mmekaa hivi, inahitaji uwekezaji, mademu, mamitungi, sijui nini, unaona sehemu mko kwenye makasri fulani, mko kwenye likasri, kwa sababu unaona yeah.
Big Captain, sasa ni sehemu elekezi ni ipi ambayo watu watasikiliza mziki wako, wakitaka kusikiliza kufuatilia mziki wa Big Captain, kula ngoma kali kama taarifa ya habari, lakini pia kitu kingine kwenye social network kwa ambaye ingependa pia kukufollow, tunakupata pataje?
Instagram unaandika tu Big Captain. Mjini YouTube Big Captain, ukiandika tu inakuletea nyimbo zangu zote pale. Yeah, man. Yeah. Kwa niko Instagram, niko YouTube. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, wakae waala tu wakae tayari kupokea mziki mzuri, ngoma kali kama Legendary.
Nawapenda sana. Mimi ni Big Captain ambaye nimefanya hit song, taarifa ya habari. Yo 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 yo, taarifa ya habari. So stay tuned, kuna ngoma inakuja mpya na niko na Juma Nature. Kuna ngoma nyingine ambayo niko na RFG ambayo inakuja, inatoka soon, tunasubiria kufanya video katikati ya mwezi ujao. So mwishoni mwa mwezi ujao itakuwa tayari ngoma imetoka, itakuwa hewani. Shout out sana kwa DX wa Noisemaker, mzee mwenzangu, lakini pia na Bob Rim producer wetu. Shout out sana kwao na wanangu wote wa Arusha, Tanzania, duniani, nawapenda sana, nawapenda sana.